Yes, hali gani mwanamichezo, nikukaribishe sana kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Nixon Bon, ripota wako ambaye leo hii mapema kabisa na kusogezea kilichojiri kwenye kurasa za magazeti, lakini kwa uchache sana tuangazie kile ambacho kimejiri kwenye gazeti la Mwanaspoti leo hii, na kwa haraka haraka kwa kupitia Simba Yanga mtaani mapro kama Ulaya, akionekana hapo Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, pia Stephane Aziz Ki. Tunafahamu kwamba hawa ni miongoni mwa nyota ambao wanalipwa pesa nyingi zaidi ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Chini hapa tunaona Simba yang'oa winga Rwanda, wawili wapya wako da, Nabi atoa angalizo kambini. Sasa leo hii naenda kuzungumza kwenye kurasa hizi za magazeti tunaye mgeni special ambaye huyu mimi naweza kumuita ni Fabrizio Romano wa Bongo kwenye tetesi hizi za usajili, kwenye taarifa nyeti kuhusiana na sajili, basi yeye ndiye huwa naweza nikasema chanzo makini au moja kati ya vyanzo vya kumakinika kabisa ambavyo vimekuwa vikitoa taarifa. Tunafahamu tuko na Chicharito leo hii. Kiongozi, kwema?
Kwema bwana, vipi?
Safi kabisa. Zimeanza taarifa za sajili, kila gazeti linaangazia sajili. Tunaona mtani hapa anahusishwa na sajili tofauti tofauti, halikadhalika kwa Young Africans nao wameanza kuhusishwa na sajili za Chivaviro na nyota wengine wakubwa. Lakini binafsi mpaka kufika hivi sasa unadhani hizi taarifa za usajili ni sahihi, ni wakati wake sahihi, au zinataka kutoa concentration ambayo inaendelea hivi sasa kwa michuano ya kimataifa kwa upande wa Young Africans?
Nafikiri ukiwa kama mwandishi tetesi unajua nini maana ya tetesi. Tetesi huwezi kuizuia. Pia ni aina gani ambayo tetesi zitatokea. Kwa sasa hivi hauwezi kuzuia tetesi za usajili. Lakini ukweli wa usajili unabaki kwa viongozi pamoja na technical bench ya timu. Timu kama Yanga naweza kusema kwamba hizo zinakuwa ni tetesi kwa sababu Yanga bado ipo kwenye mashindano. Ni ngumu mwalimu au kiongozi yote kutoka hadharani kusema bwana namwacha Chicharito namleta labda fulani, kwa sababu tayari timu bado ipo kwenye nini? Kwenye mashindano, haijamaliza mechi. Lakini timu ambayo inakuwa haipo kwenye mashindano isiokee kwa mwalimu kutoa ripoti yake kwenye uongozi na kuifanyia kazi. Hadi sasa hivi hakuna timu ambayo mwalimu hajawasilisha ripoti kwa uongozi wake kwa ajili ya maboresho ya msimu unaokuja na kufanya vitu vingine kwa ajili ya mashindano yanayokuja. Lakini kwa timu ambayo ipo kwenye mashindano haiwezi kusema kitu chochote, wala inakuwa inaheshimu sana kutokana na kwamba zipo kwenye mashindano.
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba hizi taarifa za Young Africans kuhusishwa na nyota wengine au kuwaacha baadhi ya nyota zipuuzwe.
Yaani siwezi zipuuzwe kwa sababu mimi naamini kuna vyanzo maalum vya kutoa taarifa za klabu. Na hivyo vyanzo naamini hadi sasa hivi havijatoa taarifa yoyote. Yanga bado ipo kwenye mashindano, wachezaji wake wapo 30 na wote wanatumikia mikataba yao na wote ni wafanyakazi halali wa klabu ya Yanga.
Lakini kama Chicharito unamuona Chivaviro akivaa uzi wa wananchi msimu unaofuata?
Yanga ipo kwa ajili ya wachezaji wazuri na Yanga ni siku zote inakuwa ni kwa ajili ya kuwaendeleza wale ambao wana vipaji na ni njia ya kupita kwenda mbali. Kwa hiyo kama Chivaviro ni mchezaji mzuri na kweli atakuwa anahitajika na benchi la ufundi, basi viongozi wangu najua hawawezi shindwa kufanya hivyo.
Yes, nakumbuka mara ya mwisho nashuhudia mechi ya Young Africans ya kimataifa dhidi ya Marumo Gallants, niliona performance kubwa sana ya Mayele na nilikuwa hapa Jangwani kwenye vibe lile la mashabiki. Mashabiki wengi wakaanza kuogopa Mayele kwa huu moto anauonyesha, msimu ujao atakuwepo kweli klabuni? Lakini binafsi unaona usajili mzuri zaidi ni kuleta striker ambaye atakuwa wa maana kuziba pengo au kumbakisha Mayele?
Sasa hapo ni mwalimu mwenyewe na maana anaona timu ina mapungufu gani na anataka nini, na pia mchezaji kuperform haijalishi ni wakati gani, mchezaji anakuja kwa ajili ya kuperform na anakuja kuperform kwa mchezaji, yani kama wewe unavyofanya kazi, unafanya kazi kwa bidii ndio wewe unapata hela zaidi. Kwa hiyo mchezaji anapoperform katika performance yake ya juu ni ili yeye apate kile anachokitaka. Kwa hiyo mimi naamini Mayele anachokifanya ni sahihi kwa muda wake, kwa umri wake na kwa wakati, kwa sababu kuna siku atakuwa hana nguvu, hataweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni muhimu yeye kufanya kile ambacho kinastahili kwa sasa hivi na katika nguvu, katika umri wake.
Yes, tukiwa tunamalizia malizia, nikukumbushe kwenye baadhi ya posti ambazo umezitoa hivi karibuni. Kuna posti ambayo ilionyesha ufafanuzi wa namna ambavyo kombe la FA litachezwa msimu huu. Binafsi nilivyoiona ile taarifa nikaona ni taarifa njema kutokana na kwamba maboresho yamefanyika, lakini imezua gumzo mitaani, watu wengi wamekuwa na maswali. Binafsi kwa wewe ulivyoielewa namna ambavyo FA itachezwa, unaweza ukatupa ufafanuzi kidogo kwa faida wanaotutazama?
Kwanza ni FA, ni ngao ya jamii, sio FA.
Ya ngao ya jamii.
Ngao ya jamii sasa ambayo itati uzuri kwamba mashindano yoyote yanayochezwa hapa chini ya shirikisho na bodi ya ligi yanakuwa na kanuni. Kabla ligi haijaanza kanuni zilitolewa na kanuni zilieleza vizuri kwamba msimu huu unaoanza baada ya huu kuisha ngao ya jamii itachezwa vipi. Kwa hiyo ile ni kanuni ya 19 nafikiri, 19 kipengele cha kwanza ambayo inasema kwamba kutakuwa na shindano la ngao ya jamii ambapo timu tatu za juu kwenye ligi za NBC bingwa wa kombe la FA, maana yake ni namba 1 mpaka namba 3 na bingwa wa FA. Kwa hiyo timu zinakuwa 4. Kama bingwa wa FA atakuwa ndani ya zile timu tatu, yule namba 4 kwenye ligi atakuwa automatically ndo nani? Ndo atakayecheza. Sasa ukichukulia kwamba Yanga na Azam ambao wanacheza finali, wale wako namba 1 na namba 3. Maana yake automatically namba 1 atakayechukua yoyote, namba 4 ambaye ni Singida atabidi acheze nini? Naye atashukia kwenye kucheza ngao ya jamii. Hii inatumika pia Spain. The same same. Yaani ni mfumo ambao unatumika kule Spain. Hapa ambacho mimi naamini ni sisi mashabiki kutojua kanuni za mashindano. Ndio maana inaleta kelele. Lakini kama unafahamu kanuni na ulizipitia wakati mashindano yanaanza, hauwezi kushangaa. Kwa sababu ni kitu ambacho tulikitarajia kwamba baada ya msimu kuisha kanuni ya hii itachezwa hivi, itafanya hivi, ni hivi. Kwa hiyo ni kanuni, yani hapo inafuata ni kanuni. Kwamba labda mpira ukisha dakika 90 penalty. Kuna wengine mpira ukisha dakika 90 dakika za nyongeza. Yaani ni mfumo tu ambao umeweka au kanuni ambazo zipo.
Wengi wamekuwa na maswali. Binafsi wewe unaona ukiweka kwenye mizani ile kanuni ile ya awali na mabadiliko ambayo yako hivi sasa, bora ipi?
Kanuni ya awali itakuwa bora kwa sababu imezoeleka mara nyingi kwamba anachukua bingwa huku na huku anacheza hivi. Lakini hii ya sasa hivi pia ina ubora kwa sababu kutokana na idadi chache ya mechi ambazo timu zetu zinapata na wachezaji wetu airtime ya kuplay wanaopata. Ni nzuri kwa sababu wanapata nini? Wanapata dakika nyingi za kucheza. Timu inakuwa na mechi nyingi imecheza. Unaelewa? Yaani kwa wale wanaoweka rekodi, wanaofunga magoli, wafanya assist, wanazidi kujiongezea kwa sababu kumbuka vile statistics zote za kwenye ngao, za kwenye FA, zitaingiliana za kwenye ligi kuu, sababu hayo ni mashindano yote ambayo yako chini ya mratibu mmoja, bodi ya ligi na TFF.